Ambapo gavana wa Nyamira John Nyagarama ameaga dunia mapema hii leo. Nyagarama alikuwa anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi baada ya kulazwa majuma kadhaa yaliyopita, na inasemekana gavana huyo alifariki kutokana na makali ya virusi vya korona na anasemekana kuzidiwa zaidi wiki hii. Kwa muda wa miaka miwili gavana huyu amekuwa akiugua saratani. Amefariki akiwa na umri wa miaka 74. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kifo cha gavana John Nyagarama ni pigo kwa kaunti ya Nyamira na kuwasihi wenyeji wa kaunti hiyo kuendelea kuishi kwa amani na umoja kama alivyoshinikiza marehemu wakati wa uhai wake.
And position will be issued later in the day after we have had consultations among us, the family members, the public leaders from Nyamira and everyone else. But it is very sad. Let me take this very sad opportunity to be the first one to send a message of condolences to the people of Nyamira, my fellow citizens from Nyamira County. This is our governor. He was such a decent man. And he was everyone's father and everyone's elder, a very nice man who, very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county. Now, life is what it is. It's unfortunate. He has gone to sleep. Let's keep praying for the family and let's keep together. And I ask the people of Nyamira, this is the time to give ourselves to the Lord and pray for this family, that the Lord may strengthen them and guide them through this very dark time. Thank you very much. I prefer that we do not do anything beyond there, please. Asanteni sana na tuheshimu hii familia ya mzee wetu Nyagarama. Mengine tutaongea wakati mwingine. Thank you so much indeed.
Na mtazamaji, wenyeji kaunti ya Nyamira, wafanyakazi na viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa familia ya gavana wa kaunti ya Nyamira. Gavana John Nyagarama aliyekuwa na umri wa miaka 74 alitangaza kuaga dunia mapema asubuhi baada ya kulazwa katika hospitali moja hapa mjini Nairobi. Hali ya huzuni ilitanda katika makao makuu ya kaunti kupitia wafanyakazi wake, nyumbani kwake na hata wenyeji ambao walimtaja kuwa kiongozi aliyekuwa akisaidia wengi katika kuendeleza maslahi ya kaunti ya Nyamira.
Kila mmoja wetu ambaye alikuwa anapenda gavana, wakati huu mgumu tuwe kitu kimoja, tupange mazishi ya gavana wetu mpaka siku atakapopumzika. Nataka kuwaambia wote wale ambao wanaanza kufikiria vile serikali ingine itatengenezwa wakome mara moja. Kwanza tupange matanga ya mzee ya.
Na bila shaka mtazamaji, ni pigo makiwa kwa jamaa na marafiki na vilevile wakazi wote wa Nyamira. Tukiachana na suala hilo, tuelekee sasa katika kaunti ya Isiolo ambapo idara ya afya katika kaunti hiyo ya Isiolo imepokea ufadhili wa mashini 4 za kusaidia kupumua kutoka kwa shirika la USAID. Vifaa hivyo vitatumika katika hospitali kuu ya rufaa mjini Isiolo ili kusaidia wagonjwa wanaougua maradhi ya korona. Wakizungumza nje ya majengo hospitali wakati wa kuipokea misaada hiyo, wasimamizi walisema mashini hizo zina uwezo wa kusaidia wagonjwa hata kama nguvu za umeme zitapotea. Faisa, mkuu wa afya wa kaunti, alishukuru msaada huo ambao sasa utapelekea hospitali kuwa na mashini 11 kama hizo baada ya 7 zilizokuwepo, hali itakayoimarisha sekta ya afya Isiolo.
Machines. Ventilator machines are used in critical care, basically to help the client survive and also to support, especially when the patients are moderate and severely ill of COVID, they require oxygen. And so that's why USAID has supported the project to be able to have the Zoll vents in ICU.
Kwanza tunashukuru USAID and the American people, lakini tunasema yako to the management, hii equipment iwe inventory hii iwekwe mahali mzuri, iwe well maintained na iwekwe mahali ambaye inafaa, ili because this thing is costing millions and millions shillings, na iwe inachungwa vizuri na iwe ina maintain vizuri.
Tunashukuru sana, itatupeleka kiwango kingine mrefu ya kuhakikisha critical care yetu. Hapa ukiangalia sasa, saa hii tuko na department inaitwa Critical Care Center ikiwa na 37 staffs na ikiwa na kila kitu yenye inahitajika for critical care.
We already have 7 ventilators in the county at the critical center unit, and these 4 will go a long way in increasing to 11, and it will make sure that it will improve the quality of services that we are going to provide to the critical center in this hospital and the county at large.
Na mtazamaji, vuta ni kuvute baina ya serikali na wahudumu wa afya katika kaunti ya Embu imeendelea huku wananchi wakilazimishwa kutafuta huduma za afya mbadala. Serikali ya kaunti ya Embu imekata kauli na kuwa na mazungumzo na wahudumu hao ili kusitisha mgomo huu. Hebu tumpate mwanahabari wetu Moige William na taarifa hiyo.
Serikali ya kaunti ya Embu kupitia naibu gavana David Kariuki ambaye pia ni kaimu waziri wa afya amewaomba wahudumu wanaoendelea na mgomo kurudi nyuma na kufanya mikutano nao ili waweze kujadili ni vipi suluhisho litapatikana, kwani hawana fedha kwa sasa.
Fedha zile zinaingia counties kutoka kwa national government zinaingia kwa njia iliyo chini sana. Unapata county pengine wakati mwingine ina expect like 200 million, pale mnaenda mnapewa 50 million ama 100 million. Sasa pesa kama hiyo ikiingia hapa, honestly unapata mahitaji ni mingi.
Hata hivyo, Kariuki aliilaumu serikali kuu kwa mgomo unaoshuhudiwa kwa sasa, kwani hawajapokea fedha zozote kutoka kwa Wizara ya Fedha.
Sio tu nurses peke yake ambao hawajalipwa, hata wale wako hapa, hata mimi mwenyewe sijapata mshahara na bado nafanya kazi. Kwa hivyo ni kukaa chini. Yes, shida ni pesa, lakini kuna ile tu maneno, kuna kukubaliana watu wakae chini waangalie maneno kwa sauti moja.
Kando na swala na mishahara, wahudumu kadhaa wa afya katika kaunti ya Embu wameambukizwa maradhi ya korona kutoka mwanzo wa janga hili, huku wizara hiyo ikitoa hakikisho tosha ya kuwalinda wahudumu hao dhidi ya korona.
So far madaktari 20 wamekuwa wagonjwa, wameonekana na wote wamepona na wamerudi kazini. Kwa sasa Embu County nataka kusema tuko na adequate PPE na tunaweza sema hata of good standard.
Moige William, KTN News, Embu.
Na mtazamaji, toke Embu turejee hapa jijini Nairobi ambapo mwenyekiti wa bodi ya filamu humu nchini KFCB Timothy Owase amesifia hatua kubwa iliyoafikiwa katika tasnia ya uigizaji wa filamu nchini. Akizungumza na wanahabari mapema hii leo, Owase ametaja kuwa hatua hiyo imeendeleza vipawa huku vijana wengi wakipata fursa ya kuelezea talanta zao. Aliwahakikishia vijana kuwa bodi hiyo ya filamu itazidi kuunga mkono kwani filamu ni njia mojawapo ya ajira humu nchini. Alikuwa akizungumza hapa Nairobi kwenye hafla ya kutuza washindi wa Kalasha wa mwaka huu.
This year is very special because we are celebrating 10 years of Kalasha. We have consistently hosted Kalasha in Kenya for the past 10 years. So this was a very special award, and we are using this to continue encouraging and also empowering young filmmakers to aspire to be winners of tomorrow.
It's my pleasure to support the local film and TV's content. You know, sometimes is pay TV operators. We should be support the good content and film to develop. Okay, so this is a good thing. And in the future, we will continue support and partner with KFC.
We partnered with the KFC. It's our first time and we were very excited to partner with them. And we came in to give our gifts and offers, which is a 2-night holiday for two, for 5 categories of the winners. And we are glad to be here. And we look forward and we can commit to support you even in the next event.
Mji wa Othaya katika kaunti ya Nyeri umepewa heshima kwa miaka mingi kwa kuwa ndio mji alikozaliwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki na pia kuuchunga kama mbunge kwa zaidi ya miaka 30. Lakini kwa zaidi ya miezi 6 iliyopita taka za mji huo hazijaokotwa na serikali ya kaunti ya Nyeri, hivyo kuwa chafu zaidi na kuwaweka wakazi wa mji huo katika hatari ya kuambukizwa maradhi yanayohusiana na mazingira machafu. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Hapa ni Othaya mjini katika eneo bunge la Othaya, chimbuko la rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki ambaye alikuwa mbunge kwa muda mrefu. Kwa mbali mji unaonekana msafi ukadhani unaangaliwa vyema, lakini unapokaribia mji wa Othaya unakaribishwa na uvundo unaotokana na mirundiko ya takataka zilizokusanywa kutoka maeneo mbalimbali na kutupwa kando mwa barabara.
Hii ni Othaya, inajulikana ni ya president. Nchi yote ni governor atatusaidia ama ni former president ama ni nani?
Sasa kama hivi mnavyojiangalilia hapa, zimevuka biashara za watu. Kuna mama anauzaga githeri huku.
Customer hawezi kuja juu ya hii harufu.
Kwa gate ya Kanjo county government uchafu iko hivyo.
We shall mobilize our people here. We shall come here ourselves and load this garbage into lorries and we transport it all the way to Dandora. When the county government of Nyeri is ready to address the challenge, when it gets somewhere to take the garbage, they will tell us.
I want to apologize to the people of Othaya and to tell them that we are addressing that matter.
Ni wazi kuna mvutano unaoshuhudiwa kati ya serikali ya kaunti na wenyeji. Inasemekana kuwa hili ndilo eneo ambalo serikali ya kaunti ilikuwa inapania kuleta takataka ya mji wa Othaya, ila serikali hiyo hiyo ikaingiza ukora wa kuleta takataka kutoka maeneo mengine ya kaunti ya Nyeri.
People in this country and in this county must take responsibility for the garbage we generate. As a county, ours is to manage it.
They cannot tell us they cannot find land because it is their duty. They can buy machines.
Ni nipe nikupe ambayo inaonekana kutatiza shughuli katika mji wa Othaya, na mvutano unapoendelea, wakazi hapa wanaendelea kuumia zaidi, mirunduko ya takataka hizi ikiendelea kushuhudiwa. Je, nani atasikia kilio chao? Daniel Kariuki, KTN News.
Ni matumaini yetu mtazamaji kwamba kilio chao kitasikika. Wasomi kutoka eneo la Pokot North, kaunti ya West Pokot, wametoa changamoto kwa Wizara ya Elimu kuanza kuwatafuta na mapema wasichana wa shule, kwani idadi kubwa wanashukiwa kuwa waliozwa kipindi cha korona. Watahiniwa kadhaa hawakufungua shule wakati zilifunguliwa kwa awamu. Wazazi pia wameshauriwa kutoa ushauri kwa watoto wao haswa wa kike na kuwaelezea kuhusu umuhimu wa elimu.
Mi nimepata mambo mingi sana katika hii constituency yetu tukifanya kazi, kwamba watoto wengi wameoleka na watoto wengi hata kwa shule darasa la 8 so wamefunguliwa juzi, wengine hata hakuna form 4, wengine hata hakuna, wameolewa. Ukiona pata report kutoka principals, kienda unapata karibu half of the school hawako, ama 3/4 of the school ya class 8 na form 4 hawako. So hii ni kitu ambaye iko na inasema kwamba sisi kama ofisi ya CDF tukiwa na Mheshimiwa Maglo Mnokol, iko mipango vizuri sana. Nyinyi wasichana mkimaliza class 8, tuko na mipango ya kuwalipa basari ya CDF. Angalau wale wazazi wanasema hatuwezi lipa nyinyi sababu mmekataa kuoleka, tunasakuja pale na tunawasaidia kuwalipa school fees na mtamaliza, na mwishowe mtaendelea na kazi zenu za Kenya.
Ngariba wa jamii ya Kimaasai katika mkoa wa Tanga uliopo kaskazini mashariki mwa Tanzania kwa kauli moja wameridhia kuachana na ukeketaji na kujiingiza katika shughuli mbadala za kuangazia kuwaingizia kipato. Hii ni kupitia mpango wa shirika la Amref Health Africa wa kutokomoza mila ya ukeketaji miongoni mwa jamii za ufugaji nchini humo. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan ametangamana na jamii hiyo ya Maasai na ifuatayo ni taarifa yake.
Maria Simba ni ngariba maarufu hapa kijijini Bongi mkoani Tanga, kaskazini mashariki mwa Tanzania. Amekuwa ngariba kwa zaidi ya miaka 17. Ni kazi iliyompatia kipato. Kwa kila msichana mmoja aliyemkeketa Alilipwa mbuzi jike wa thamani ya dola za Kimarekani 21 na pia sehemu ya kitoweo cha sherehe. Lakini amepoteza kazi yake hiyo baada ya jamii hii kukataa mila ya ukeketaji. Hata hivyo, anakiri kazi yake ilileta maumivu kuliko faida.
Kidolta ake uchungu kake kimila apa.
Nilikuwa nasikia uchungu wakati nawakeketa kwa sababu hata mimi nina mabinti kama hao, ila ili kutimiza mila sikuwa na namna.
Maria Simba na ngariba wenzake kwa sasa chumo lao ni kutokana na mazao ya mbuzi hawa. Shirika la Amref Health Africa lipo nyuma ya mabadiliko haya ikiwa ni sehemu ya kampeni za kutokomeza ukeketaji katika jamii hii ya wafugaji.
Tunatambua kwamba sehemu ya hii kazi ya ukeketaji wanaifanya kwa sababu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa kuwaondolea hizi shughuli kwamba wasiendelee kufanya, tumetafuta mbinu mbadala ambayo tunawawezesha, tunawafundisha elimu ya ujasiriamali ili waweze kufanya shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali, waweze kujiongezea kipato, waachane na kipato ambacho wanakipata kwa kupitia hii njia ya ukeketaji.
Ukeketaji katika jamii hii unafanywa kumfusha rika msichana mdogo anayemuita Ndito kuwa tayari kwa ndoa, na hapa kuna imani kuwa msichana ambaye hajakeketwa huleta mauti katika boma la mumewe. Pia ni mila inayochangia kuenea kwa magonjwa kama ukimwi na jeraha la kudumu katika via vya uzazi huongeza matatizo wakati wa kujifungua, kwa mujibu wa wataalamu wa afya.
Katika kundi lile kuna wasichana wadogo wanaofahamika kama Ndito. Hawa ni wasichana ambao kwa muda kama huu miaka iliyopita wangekuwa wakiugulia maumivu makali kutokana na ukeketaji, na baadhi yao walipoteza maisha. Lakini kwa hivi sasa kikundi hiki cha Ndito kiko salama baada ya ngariba katika jamii hii kuvunja wembe. Rajab Hassan, KTN News, Tanga, Tanzania.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Rajab Hassan, dau langu la komea hapa, lakini namwona tayari Hassan Jumaa anajiandaa kuungana nawe kwenye taarifa za Zilizala Viwanjani. Mtazamaji, Mwenyezi Mungu akiridhia nitapatana nawe hapo kesho siku zote. Jina langu ni Frida Mwaka, niite nitaitika. Kwa heri.